Na kama ilivyo ada, kama ibada, mtazamaji, punde baada ya Darubini nitakuwa na kudondolea utafiti, kwa hivyo usicheze mbali. Naitwa Boni Musambi, karibu.
Bila shaka mtazamaji, nami naitwa Sarafina Robi. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCChannel1 na at Sarafin_Robi
na at Boni Musambi. Na moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu, na ni kwamba Naibu Rais Daktari William Ruto amehimiza wabunge kuunga mkono mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu yani NHIF, ambao unalenga kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma bora za matibabu.
Bila shaka Ruto ambaye alikutana na wenye biashara ndogo kutoka kaunti ya Nairobi alisema sheria hiyo inayopendekeza itanufaisha mamilioni ya watu ambao wamekosa huduma bora za matibabu kutokana na ukosefu wa fedha.
Akiongea katika makazi yake ya Karen County ya Nairobi alipokutana na wafanyabiashara ndogo ndogo kutoka kaunti ya Nairobi, Naibu Rais Dr. William Ruto alihimiza wabunge kupitisha mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu hazina ya kitaifa ya bima ya malipo ya hospitali NHIF ambayo inalenga kuwakinga Wakenya dhidi ya mzigo wa bili za matibabu.
And I want to ask every member of parliament to step forward and be counted so that this country can implement the universal health coverage that is now 4 years behind schedule. We should now be 4 years into universal health coverage.
Ruto alitaja kuwa siku ya kihistoria kwa wabunge wote kusahau tofauti zao za kisiasa kwa ajili ya Wakenya wengi walio maskini.
This is the day we will make the decision to bring everybody on board a public insurance, health insurance system that will guarantee everybody a chance to live a decent life because they will not be afraid of the poverty that comes with heavy hospital bills.
Wakati wa huo, Ruto alisema uongozi wake chini ya mfumo wa kiuchumi unaoangazia maskini utabuni mazingira bora zaidi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kote nchini iwapo atachaguliwa kuwa rais wa taifa hili. Ruto alisema mfumo huo wa kiuchumi utahakikisha kwamba biashara ya kila Mkenya inafanyika katika mazingira yafaayo.